Habari za saizi jamaa?
Safi blaza, kwema.
Marhaba, za siku nyingi.
Nashukuru Mungu.
Naona mmeondoka mmeniacha.
Blaza.
Ndio, Bwana Paulo.
Namna blaza.
Upo kaka?
Tupo blaza, sasa unajua mambo ya familia.
Kweli.
Ndio maana utapeleka pilika nyingi.
Sawa. Sasa jamani, nisiwapotezee muda. Nimewaita kikao cha leo dhumuni kabisa ni kuwajulisha kwamba mdogo wenu anataka kuoa. Anataka kufanya nusra. Amepata jiko. Kwa nikaona niwaite ili tuweze kujadili tunaifanyaje hii shughuli ya ndugu yenu. Ndicho nilichowaitia Bwana Paulo. Ehe, Bwana Sharifu hapo.
Bwana kama ni Jaffa unajua. Yaani mimi kwangu kidogo naona kama ni Jaffa.
This man. Tumsikilize Bwana Paulo naye una wazo gani?
Blaza, kwangu mimi binafsi naona ni jambo la kheri.
Ndio.
Kikubwa tumwombee dua katika maisha yake mapya atakayoanza.
kabisa Bwana Yuzo, nimekuona mkono hapo.
Na mimi na langu la kuongea.
Ndio.
Kwanza ni jambo la heri Kama kamwokoa jambo zuri, sababu japo si wengine bado.
kabisa. Sawa sawa.
Japokuwa cha kumwambia sona wa leo kesho wanaachana. Kama kamwokoa basi.
Alafu Sikilizeni jamani.
this man.
Nipo kwenye upande wa mwenzangu hapa. Kama mwenzetu kaamua kuoa, nataka nijue kitu kimoja. Lile jambo lake lile kaacha. Maana yake kama ninavyojua ana jambo lake linalomsumbua tangu udogo hadi hapo anapofika. Kaacha. Kama kaamua kuoa lile jambo lake vipi? Kaacha. Kama swala lake lile kaacha la kujamba tangu utoto mpaka sasa hivi anapokuja kuwa.
Ataweza kuacha kujamba. Kila saa bwi bwi.
Yaani Tausi bwana mdomo wako huo.
Mdomo gani wakati anasema ukweli kaacha huyo.
Dada unaongea sana.
Mimi ndo nimewaita. Kwa hiyo lazima mnisikilize mimi nini nasema. Sawa? Mimi sio mwenda wazimu kwamba niwaite nikiwa sijahakikisha kama bwana mkubwa hiyo shughuli ameiacha. Ndio. Lakini yote hapa nimewasikia. Kuna mtu huyu mmoja sijamsikia. Ehe. Dada mdogo huko unasemaje?
Jamani, kama kaamua kuoa mwacheni, na kama ile tatizo lake limeisha basi namwahidi nitatoa milioni 4.
Kama kaacha hiyo tabia yake basi sawa, mimi nitamwongezea milioni 1.
Aujourd'hui aussi c'est un autre jour.
Mimi labda hapo hamna labda nimweke 50,000 kwa kweli. Mimi na
Le monde part en couille.
Kwanza ningependa kumpongeza dada Hawa kwa kunichangia kiasi cha pesa, dada Asia na dada Tausi. Lakini ningependa kumwambia brother hapo kuhusu ile swala naambia mimi bwana nimefanyaje? Nimeacha.
Si nimewaambia kiko wapi hapo sasa? Kiko wapi?
Ndo nini? Umeniaibisha mbele za wageni. Pumbavu wewe.
Wewe na mwanao utajua wenyewe. Sisi masuala kama haya hatuwezi tukaenda kujifedhesha mbele za watu. Haya masuala wewe na mwanao malizana nayo.
Yaani mimi ndo maana nilisema huyu namwekea 50,000. Kwa sababu ningepoteza haya tumeenda huko mawifi tena ingeni kati mambo ndo kama hivyo mtoto bwa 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 nini? Mimi siwezi kwenda kwa kweli. Kama ndo mnaenda kuoa, kama nyinyi mnaenda nendeni. Mimi siendi. Mimi sikwambia. Basi hamna hapa.
Basi.
Sasa
Hapana.
Tulikwambia. Blaza kama ni jambo
hapa kwa heshima yako. Unajua hii tatizo.
Kaa kwanza chini.
Mimi dada yako na milioni 4.
Kwani wewe uko jela ulikoenda ulikuwa unafanywa kitu gani? Shenzi wewe. Ushantia aibu mimi. Hii harusi tunafanyaje? Sasa nisikilize. Nisikilize. Kama unataka kuoa, utajua mwenyewe hapa kutolea wapi, mpumbavu wewe.
Mtenga sasa. Sijapenda lakini hili ni razi kama razi jingine.